Ikiwa bunge la tisa liliondoka na kisirani ni kile cha Anglo Leasing iliyotugharimu shilingi bilioni 53. Na kana kwamba lilikuwa funzo, bunge la 10 lilisoma vizuri mno na kujiandikia sakata zingine, lakini kusahau siku ni 40 pekee. Grand Regency ikawa mtego wa waziri wa fedha Amos Kimunya aliyepigiwa kura ya kutokuwa na imani na wabunge wenzake kwa kudaiwa kuuza hoteli ya Grand Regency kwa kampuni ya Libya kwa bei ya chini mno ya shilingi bilioni 2.9.
Grand Regency, ho, they told the Prime Minister, ho, IPO, ho, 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 no.
Na hadi leo hakuna hatua yoyote ya kikamilifu iliyochukuliwa na mkono wa sheria. Lakini tena, kumbe waliomfokea bungeni hawakuwa na udhu wa kutosha kukwepa mtego wa ufisadi walipokataa kutoa ushuru kwa kubadili kipengee cha sheria ya masuala ya fedha. Mwaka huu Wakenya wanapolalama njaa wanaelezwa kwamba wanapoteza zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa kampuni za kusaga na kusafirisha mahindi. Sekta ya utalii ikashamiri katika ufisadi, ambapo safari ya kuimarisha sekta hiyo ilidaiwa kugharimu shilingi milioni 64, kampuni mbili kulipwa zaidi ya shilingi milioni 40 kwa hali zisizoeleweka. Dosari nyingine kwenye serikali hii ya muungano, kampuni ya Triton inadaiwa kusambaza mafuta, ina deni la zaidi ya shilingi bilioni 7 baada ya kushindwa kutoa mafuta hayo licha ya kuwa tayari walikuwa wamelipwa fedha na shirika la serikali la kusambaza mafuta la KPC. Swala ni vipi kampuni hii iliendelea kushinda kandarasi katika shirika hilo licha ya kutotekeleza wajibu vilivyo?
Mambo ya ukoro.
Na sasa sijui nani kumfunga paka kengele, kwani upinzani uliopo bungeni ni wa chembechembe tu, kuwafokea wenzao ni mtihani. Na vyombo vya habari vinakumbwa na tisho la kufyatwa vipaza sauti na kuibua swala ikiwa hatua ya serikali ilikuwa mbinu ya kumwondolea paka kengele. Na je, harakati za katiba, kuundwa kwa tume mpya ya uchaguzi, kutatuliwa kwa swala la kulipa au kutolipa ushuru kwa wabunge, ndivyo vinaekewa kivuli na sakata hizi? Bila shaka kitabu cha sasa ni hiki kiitwacho Ufisadi na Washukiwa Wakuu wa Bunge. Isabella Kituri, KTN Leo.